Macho yako na useme hii maombi baada yangu. Sema, Bwana Yesu, nakupenda. Nakupenda Mungu wangu. Jioni ya leo nasema nakupenda. Niko na hakika Mungu wangu ya kwamba pia hata wewe unanipenda. Unisamehe dhambi na makosa, kila aina ya dhambi na kila aina ya makosa. Nakiri Yesu ni Bwana. Naamini Yesu ni mwana wa Mungu. Alishuka kutoka utukufu wake, akabeba mizigo yangu yote, akanisamehe dhambi na makosa na akanitakasa. Bwana Yesu, nakupenda. Asante kwa kunipokea. Asante kwa kunisamehe. Katika jina la Yesu nimeomba. Katika jina la Yesu nimeomba. Katika jina la Yesu nimeomba. Amina. Karibuni kwenye viti. Bwana asifiwe sana. Na mama mahali hapa, titi lake moja inatoa maziwa nzuri. Kuna infection kwa titi lako. Kwa kumwambia Mungu asante na kupenda, kuweka huru. Na hilo ni titi la kushoto, amen. Lakini Bwana amekuweka huru. Hallelujah. Thank you, may the Lord bless you.
Amen. Tutupigie Yesu makofi. Kwa kupitia hivyo tu mtu ashawekwa huru. Hamwezi shangilia hata siku moja. Hivyo sasa. Amen. Amen. Mungu ameweka mtu huru. Ameponywa kwa kukiri tu na kuomba msamaha. Amen. So ningependa kumwalika pastor wetu Pastor Koech kuja tuhudumie mahali hapa. Alafu tukutumakinike. Amen. Kuna kuponywa kwa mwili na roho. Amen. Mwambie aliye karibu. Hivyo vile nimesema, hebu nisikie. Kuna kuponywa mwili na kuna kuponywa ndani ya roho yako. Amen. Situpigie Yesu makofi, tutawekwa huru leo. Karibu sana pastor wetu Pastor Koech. Karibu sana, atatuimbia one worship, anajua yeye mwenyewe ataongozwa na Roho Mtakatifu. Alafu atasaidiwa na dada wetu Sharon. Karibu sana. Tumupigie makofi baba. Asikie. Mpaka achangamke, hebu nione. Sawa, karibu.
Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii nzuri na zote tutarajie kutoka kwa Mungu, maana aliniweka kwa programu ya siku ya leo. At times Yesu Kristo akasema, the spirit is willing but the flesh is weak, lakini mapenzi ya Baba ilitendeka. Praise be the name of Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Since morning vile nilifika na hisi nimebarikiwa sana. Ningeambia twende nyumbani ningesema it is okay, sababu tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Asante sana Reverend Kiptanui, imekuwa nafasi yako ya kwanza, lakini imetubariki, imetuchallenge. Amen. Nyinyi mmepata challenge kwa hiyo neno ametupea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenena kuhusu vazi ya yule kijana, kisoma kitabu cha Mark, na bila amenena kweli, many of the scholars ama wasomi wa Biblia wamesema ni John Mark, na siendi upande huo. Nilikuwa nasema tu nashukuru mtumishi Kiptanui kwa hiyo nafasi nzuri sana. Wakati mmoja nikajiuliza kama kwa nini maaskari wale walisulubisha Yesu Kristo wakang'ang'ania vazi lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waling'ang'ania vazi lake. Nikiuliza answer itachukua time, lakini hiyo iwe homework, na Mungu atusaidie tukapenye zaidi katika jina la Yesu. Kwa sababu mmekaa kunyamaza kama mimi, nikaliomba Peter Amos kwa dakika moja kama nusu dakika nisaidie wimbo fulani tuchangamke, ili niweze kuhudumu kwa dakika chache na tutabarikiwa. All is well.
All is well with you. Tusimame, tutadance kidogo. Inasema kimokingen kele kiitu yu. Hatukujua hata maisha itakuwa hivi. Hatukuwa hata na viatu, lakini Mungu ametusaidia. Uko unapendeza kwa majirani, lakini Jehova amekuinua. Dansia tu Jehova, furahi tu. Hata na makofi tu, usisimame kama askari. Hata unaweza dance ukienda round, wala usigonge jirani. Hiyo bibi Jesu man. Tokitarech toek ak ng'alek chechang. Mkikuwa wachoyo ya makofi, hiyo wimbo tutakata. Si mupige tu makofi vizuri tu. Mwambie jirani unapendeza ukiimba na makofi. Haleluya. Wengi wamepoteza maisha, lakini wewe Mungu amekulinda. Imbia Jehova na furaha. Sababu ya uchoyo tunaenda kumaliza sasa. Piga, piga na nguvu, piga na hiyo wimbo ikiingie pia, maana Jehova atatuona leo mahali hapa, atatuponya mioyo. Hatukujua tutajenga nyumba ya mawe na umejenga. Haukujua utasoma na umesoma. Mtukuze Jehova, mpe heshima zote ndani ya moyo wako. Acha roho ya Jehova apenye ndani yako, akusafisha, akutakasa, akuondolee machungu yote katika jina la Yesu. Shukuru Mungu kwa hiyo makofi unapopiga, unashukuru Mungu kwa yale amekutendea. Asante Jehova, asante Mungu. Ulikuwa unaenda kibarua ya 100, lakini Mungu amekusaidia. Haleluya. Waliongoja uanguke, utaanguka. Piga Yesu makofi mazuri. Ila ilala kikichubi, lakini kikotoretin Jehova. Watu hawakujua hata utanona, lakini si umenona. Hatukujua maisha itakuwa nini. Umaskini ulikuwa umetuzunguka, lakini Jehova ametutendea. Asante. Asante sana. Asante Peter Amos. Mungu awabariki. Asante. Mungu awabariki. Amen. So, saidie basi. Amen. Amen. Isaya ikuja hapa sababu ya jua. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani, shika mkono, mwambie yale ulipitia wiki jana, leo inafika mwisho. Haleluya. Mwambie kwa kumaanisha. Amen. Labda last week ulitukanwa, ni kana ulisikia hata kujinyonga, lakini nafasi ya Jehova imekuja leo. Amen. Amen.
Labda last week ulitukanwa. Amen. Kabisa. Haleluya. Hata kwa sikio yako bado unasikia sauti ya matusi ya yule alikuchokora. Amen. Geukia jirani mwambie Bwana anatenda jambo jipya kwangu.
Bwana anatenda jambo jipya kwangu.
Anatenda na hiyo sauti ya chini.
Bwana anatenda jambo jipya kwa maisha yangu leo.
Amen. Ama umezoea mnyama wako wa matusi. Halo. Halo, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natengeneza ground ndio niachilie yale Mungu amekusudia kwa maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Jehova ni Alpha and Omega, na tukijua Yesu vizuri vile Kiptanui ametufunza siku ya leo. Amen. Tutakuwa na uwezo ya kusimamisha yule, na sijui kwa nini naongelea matusi, yule ambaye anatutukana. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Unajua Jehova hakuumbwa. Mwambie jirani, Jehova hakuumbwa. Haleluya. Kumaanisha ni Mungu mkuu. Amen. Amen. Na laiti mwenye anakuchokora angejua hiyo, angekuacha na amani. Oh, haleluya. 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 Ninaona mateso ya watu ikifika mwisho siku ya leo. Haleluya. Maana tunaabudu Mungu ambaye ni omnipresent, omnipotent God. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uendelee kuponya ndani ya moyo wako. Ulivyoraruliwa Jehova anakushona leo moyo. Haleluya. Amen. Ni wakati wetu leo kumwambia maneno zingine bye bye na zingine full stop. Amen. Ni leo kuambia Jehova, kama unaishi, simamisha mapigo kwa maisha yangu. Haleluya. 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 Asimamishe mapigo kwa maisha yako. Amen. And there is one secret in doing that. Kuambia Jehova asimamishe mapigo katika maisha yako. One time David says in the Bible, First Samuel akasema, na nikimtolea Mungu dhabihu inayokubalika atasimamisha mapigo katika maisha yake. Haleluya. Si Pastor Koech ni mzuri? Si nimekupa hint ya kusimamisha mapigo? Amen. Haleluya. Plagues kwa Kiingereza, mapigo yanayokuumiza, mapigo yanayokushusha chini, mapigo yanakufanya kabisa uwe zero. Jehova anaweza simamisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Amen. Exodus chapter number 3. Akamwambia Musa, nenda na useme I am amenituma. I am who I am. Oh, hallelujah. A powerful message indeed. It challenged my heart. I am amenituma nipeleke wana wa Israeli. Angalia wana Sayuni, angalia watumishi wa Mungu mlio hapa siku ya leo. Ni wakati wetu wa kwenda kupumzika. Ni wakati wetu wa kufunguliwa. Haleluya. Ni wakati wetu kufunguliwa kwa machungu. Amen. Praise the name of Jehovah. Nikatafakari neno hiyo, nikataka nijue vema I am anasema nini. Jehovah akasema, I am who I am. I will be there. Hallelujah. Tomorrow and the following day na hizo siku zingine atakuwa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Anasema I am, I will be there for you.
Yes. Amen.
Nitakuwa kwa ajili yako. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ijapo unapitia majaribu mengi kama maji, kama Psalms chapter number 69.
Jehova yupo katika jina la Yesu. So it is our high time siku ya leo kusimama na kujitabiria ya kwamba mimi ni mshindi. Amen. Mko tayari kutangaza hivyo?
Yes.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In the book of Mark, yule dada alitokwa na damu for 12 years. Ndani ya moyo wake she make a resolution, akasema, lakini nikienda tu na niguse vazi lake nitakuwa sawa. Ni wakati yetu siku ya leo tufunguliwe kwa mateso.
Yes.
Na kuomba siku ya leo ndani ya moyo wako uamue, sema hii imefika mwisho. Hii ya kufungiwa nyumba imefika mwisho. Hii ya kutukanwa imefika mwisho. Hii ya kelele imefika mwisho. Ufanye resolution siku ya leo. Haleluya. Useme neno ya leo itakapokuja. Haleluya. Na bishop atakapoomba siku ya leo, deni zangu itakuwa imekwisha. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. I am challenging your spirit and your soul ya kwamba usikie kutoka kwa Jehova siku ya leo, maana tunaenda kupumzika. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kupumzika means free from anxiety.
Yes.
Mambo mengi ambayo unataka ambayo imekuchanganya maisha yako. So Jehova leo atatupumzisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona amen kidogo? Tumechoka. Then I can shorten the message. Hallelujah. Praise the name of Jehovah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let me challenge you. Unapokuwa na shida, you are a candidate from miracle from heaven.
Amen.
If you have a challenge, if you have a need, tarajia miujiza wako. Ndio ukuje ushuhudie yale Jehova amekutendea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. I don't know what is something special in Barut, kwa sababu kuna watu hapa wanapumzishwa. Kuna watu hapa wanang'arishwa. Kuna watu hapa machuto inafika mwisho. And the Lord is sending Moses of today. Amen. Bwana asifiwe. Akutoe from the sufferings and the affliction in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
So nyinyi wawili mnatoka Barut.
Amen.
Ama pastor wenyu wamepiga nduru sana mkakumbuka. Barut, kama mnaweza msimame. Muwekwe huru katika mateso. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Asante Mungu wangu. Nani aliye na furaha Barut? Nani aliye na furaha? Barut, nani aliye na furaha? Moyo safi nani? Toka mwenye moto, toka mchungaji, kumbatie huyu dada. Nimemuona miaka mingi sana, lakini Jehova ametenda. This one. Amen. Kanisa mzima pigia Yesu makofi. Barut, mponywe
Hallelujah.
Amen. Amen. Ukimwi. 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 Hallelujah. Toa mtoto, toa mtoto. Ukimwi. Ukimwi. Yes. Ukimwi inatoka. Ukimwi, ukimwi. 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 Pokea uponyaji. Pokea baraka za Jehova. Pokea utajiri Barut. Receive the blessings of the Lord. Hey. Ukimwi. Watu wanapona ukimwi. Barut Church. So wonderful. Ni ajabu sana. Inapendeza. Inatisha. Inabariki. Inabariki. Hakuna umaskini Barut. Hakuna umaskini Barut.
Asante.
Hey. Umaskini inaondoka Barut. Can we celebrate that? Tushangilie hiyo. Hallelujah. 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 Sasa mchungaji wa Barut, peana mtoto. Nataka upokee baraka ugawie kanisa mzima. Hakuna umaskini Barut. Katika jina la Yesu. Ninaona kiatu mpya Barut. A new shoe. It means a lot for Barut. It has a revelation. In the name of Jesus Christ. Kiatu kipya. Kiatu kipya for Barut. Asante Jehova. Asante. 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 Mchungaji, pokea mara ya kwanza. Pastor Halis, pokea mara ya pili. Pokea yako na kondoo ambayo unawachunga. Receive the blessings of the Lord. Receive the new shoe. Pokea kiatu kipya. Na uombe ufunuo ya hiyo. Na Jehova atakuwa mwamba kwako. Jehova atakuwa mwamba kwako. If somebody is recording what I am saying, let him record for testimony. In the name of Jesus Christ. Pokea kiatu mpya mchungaji. It means a lot. Kiatu kipya inamaanisha mengi. Katika jina la Yesu. Kuna uponyaji, kuna utajiri. Na HIV and AIDS Barut imekuwa deleted kwa damu yenu katika jina takatifu la Yesu Kristo. I speak peace of the Lord. I speak peace of the Lord. I speak the healing of the Lord. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Imagingengele kiituye. Imakinai kele une sobet. Lakini kinyo Jeiso kobo echek. He died for us. That we are alive today. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Pokea yako na washirika wako. Pokea yote katika jina la Yesu. Pokea the following Sunday ugawe. Gawa kabisa the following Sunday. And bless your people. Bless them, the old and the young. Wabariki wazee na wamama na hata watoto. You bless them all in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Utagawa the following Sunday. Unagawa kabisa vile Jehova atakuwezesha. You gawa, you gawa, you gawa. You give them all. It is enough. It is enough. Ya Jehova inatosha. Unagawa kwa kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. It is a mission. Utagawa na usiangalie hata sura zao, uso zao. You just gawa. Ninaona akichota kwa kikombe. Just gawa to every one of them. In the name of Jesus Christ. The Lord will lead you. The Lord will minister to you. Vile utafanya katika jina la Yesu. So umaskini Baruch imefika mwisho. Pigia Yesu makofi mazuri. Na Bwana Mungu atakuwa watchman kwa kanisa lako. Hakuna ajali kwa washiriki. Pokea hiyo ulinzi ya Jehova. Hakuna ajali kwa watu wa Mungu. Hakuna ajali kwa kanisa yako. What a mighty day for Baruch Church. Hakuna ajali kwa washirika wako. Hakuna ajali kwa washirika wako. Kuna ulinzi ya Jehova. Kuna ulinzi ya Jehova. Kuna ulinzi ya Jehova. Hallelujah. Hallelujah. Kiptanui, kuna ulinzi ya nyumba yako. Kuna ulinzi ya watoto wako. Kuna ulinzi ya mke wako. Wewe pokea hiyo Kiptanui, upeleke mpaka Sobea. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Na ukuta ambao zimezuia baraka zako, Sobea Kiptanui. Acha hiyo ukuta zibomoke. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Let us celebrate the Lord. Na kuanzia hiyo booster pale ya Ogilgei na itembee na nena wokovu ya Jehova. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo booster iokolewe. Kama kuna watu wanaketi hapo wakifanya uchawi, I send the Holy Spirit of Jehovah. In the name of Jehovah Lord. Ifanye operation. Ivilie ianzie booster mpaka Sobea katika jina la Yesu. Kiptanui, pokea wageni. Pokea wageni. Pokea wageni. Pokea wageni. Wageni wazuri. Hallelujah. My Redeemer, my Redeemer, what a wonder you are. My Redeemer, my Redeemer, my Redeemer, what a wonder you are. I love you so much. Oh, oh, my Redeemer, my Redeemer.
My Redeemer, what a
Sing to the Lord. Sing with your voice.
I love you so much, my Redeemer. My Redeemer, what a wonder you are.
Oh, Jehovah Shammah, Jehovah Shammah,
Jehovah Shammah, what a wonder you are. I love you so much, Jehovah Shammah. Jehovah Shammah, what a wonder you are.
Hallelujah. Sachangwan, pokeeni ulinzi, pokeeni uponyaji ya miguu katika jina la Yesu. Receive the blessings of the Lord. Receive the protections of the Lord. Sachangwan, receive the protections of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea ulinzi ya Jehova. Hata.
Kama Sachangwan kuna wizi, hiyo inafika mwisho siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Tunasimamisha wizi Sachangwan. Haleluya! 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 Tunakamata waizi Sachangwan. It's not a joke. It's not a joke. I can see them walking at night. Hallelujah. But their time is over now. Imefika mwisho Sachangwan. Imefika mwisho. Pokea ulinzi Sachangwan. Pokea uponyaji wa Jehova. Pokea urejesho wa Jehova. Pokea uponyaji wa mifupa katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Pastor Wanjala, they are walking at night. Two young men. But their time is over. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. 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 They are working with some a key, what we call, I don't think, master key, I don't know. They open the houses of the people. But their time is over in the name of Jesus Christ. Pokeeni ulinzi Sachangwan. Ulinzi ya ng'ombe, ulinzi ya store, ulinzi ya kuku, ulinzi ya mahindi, ulinzi ya baraka yenu. Haleluya! Pokea ulinzi ya Jehova. Pokea amani ya Jehova katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Kuna mtu mmoja pande hii kutoka Sachangwan, una shida ya kitofu ambayo imefura kidogo, imeprotrude, imekuja mbele kidogo, na tumbo, na yote aliye na shida ya tumbo kutoka Sachangwan. Angalia, Jehova anawaponya Sachangwan. Hakuna operation itafanyika. Pokea hiyo uponyaji. Hata utasa hakuna Sachangwan. Believe you the word of God. Believe you the voice of the Lord. Believe you the word of God. Be healed in the name of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Bishop, hii haijatosha. Can we celebrate Sachangwan? Shout for Sachangwan again. Pokea uponyaji Sachangwan. Sachangwan, pokea uponyaji. Uponyaji wa tumbo. Uponyaji wa tumbo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Receive the blessings of the Lord. Receive the mighty hand of the Lord. Receive the power to pray. Receive the healing of the Lord. Hallelujah. Pokea ukombozi Sachangwan katika jina la Yesu. Pokea ukombozi katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Hey. Hallelujah. Can we celebrate the Lord? Hii hema tushangilie Jehova.
London ni pande gani? Amen. London hapa Nakuru, Pastor Wanjala ni wapi?
Mahali niko hapa hapa mahali niko.
Wewe ndio London. Kanisa, nataka tunyoshe mikono towards London na medical. Kuna watu wamewekewa support ya mgongo, wameumia sana. I want to declare the healing power of the Lord upon London na medical.
Oh yes.
And the Lord is so gracious. Anaanzia soil. Nimeona hiyo uponyaji kianzia soil. I don't know what is happening with soil. The interchange. Uponyaji ya Jehova inaanzia hapo. And it flow. In fact, it's flowing like a flood. Inaenda kama maji ya gharika. Hiyo uponyaji katika jina la Yesu. Amen. Kuna mtu wa bishop asikii medical ni bubu, lakini ataongea. I don't know what happened with him, lakini amefura. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. Pokea uponyaji. Yeyote unaumwa na kiuno, London na medical, pokea uponyaji ya Jehova.
In Jesus.
Kila uchungu ninakausha katika jina la Yesu Kristo. Asante Jehova.
Asante.
Can we clap for the Lord?